Na wafanyabiashara wamiliki wa ghorofa kutoka kaunti ya Nyandarua wameonywa dhidi ya utupaji wa maji taka kwa nia ya kulinda afya ya umma. Waziri wa Maji, Mazingira, Mabadiliko na Tabia Nchi kutoka kaunti ya Nyandarua, Wachira Mugo, alibaini kuwa vitendo hivyo vinahatarisha afya na ustawi na vina athari mbaya kwa mazingira. Wakati huo alionya dhidi ya upandaji wa miti katika njia za maji kama njia ya watu binafsi kuchangia katika uhifadhi wa kurejesha makazi, kulinda rasilimali za maji na mifumo ya ekolojia. Kwa upande wake, mhifadhi wa msitu wa kaunti John Kamau alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kusaidia katika upanzi wa miti.
Maneno ya sewage tuangalie sana, tuangalie sana kwanza. Hii manyamba tunajenga hapa ya ghorofa, lazima mtu aweke hiyo sewage yake kwa hiyo septic tank as you wait tufungue hii sewage treatment iko hapa, kwa sababu ni vibaya sana wengine saa 9 usiku ama wakiona kunanyesha wanafunguliwa sewage. Na nimefurahi sana hapa, nimeona ofisa wa county wa health hapa Mr. Maina atuangalilia hawa watu sana wanachafua. Najua tunaumia, hata mimi ninaumia mahali kwa sababu ninakaa nikiexhaust hiyo kitu, lazima ukae ukikula exhaust, lakini huwezi umiza population mzima juu ya benefits za biashara zako.
Lakini saa hizi ukienda kwa mto unapata either hakuna maji, na saa zile kuna maji unapata kuna floods. Ile uchafu yote inatolewa kwa matowns inapelekwa wapi? Inapelekwa kwa mto, na hiyo maji ndio tunakunywa tena, inatuletea ugonjwa. So it is a vicious circle, hii mambo ya environment. So we must take care of our environment.